Sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai itakuwa kifungu cha 7 nadhani, inaeleza wazi kwamba raia yoyote anayo haki ya kuarrest, yani kumkamata mtu ambaye anaonekana kutenda kosa. Sasa tumejiwekea utaratibu pamoja na sheria hiyo kuruhusu, lakini utaratibu wetu ni kwamba kwa makosa ya jinai anakuwepo mlalamikaji, anapeleka taarifa zake polisi na polisi wanafanya kazi. Lakini sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai inatambua haki ya private prosecution. Yaani tutakapoona kwamba vile vyombo ambavyo vimepewa jukumu la kuwa prosecute watu ambao wanahatarisha amani, wanatukana, sisi tunaweza kuchukua jukumu la kuiomba mahakama ituruhusu tuendeshe hizo kesi binafsi. Ni jambo linawezekana kabisa. Lakini pia kwenye judicial review tunaweza kufungua kesi kuiomba mahakama imwamuru DPP awafungulie mashtaka watu wanaotumia lugha za matusi. Kwa hiyo tunavyoenda huko mbele kwa uzalendo wetu tutafikiria mojawapo ya hizo na kuzitumia kwa mujibu wa sheria. Sasa ili la pili, labda wenzangu wataongezea, confusion ya nini? Kwamba huu ni mkataba, ni makubaliano. Mtu akisema njia, huyu akasema barabara, tatizo liko wapi? Whether ni mkataba, whether ni makubaliano, tuangalie content zilizomo. Yaani hizi terminologies hazitusaidii lolote. Kama tunaona content ni nzuri, whether ni mkataba au ni makubaliano, mimi binafsi kama mwanasheria sioni tatizo. Kuna lugha, wataalamu wa lugha wanaweza kusaidia. Kuna lugha zinaitwa isolating languages, kuna lugha zinaitwa agglutinating languages. Sasa lugha moja inaweza kuwa na ukwasi wa maneno. Kwa hiyo istilahi. Sasa kuita mkataba, kuita makubaliano, kisheria tunaangalia content zilizomo. Kama tumekusudia kwamba to create legal relations, yani kitu ambacho unaweza ukakidai kwa mujibu wa sheria, huo ndio mkataba. Sasa kuna gentleman's agreement, watu wanakubaliana huko, bana tutafanya hili, lakini kile mlichokubaliana hamwezi mkakienforce kwenye sheria. Hiyo inakuwa ni makubaliano ya kawaida. Mimi ninavyoona makubaliano haya, kwa sababu yameweka modes of dispute settlement, namna ya kutatua migogoro. Ukinikosea nitafanya hivi, nikikukosea ufanye hivi. Basi huu whether tunauita ni makubaliano au ni mkataba, haina madhara yoyote, kwa sababu haki za kila mmoja kwenye sehemu hii zimelindwa.
Mimi na la mwisho, mimi na mawili kwa yote haya.
Jamani, kama kuna mwingine mwenye swali jitambulishe kwanza.
Naitwa Christopher Lisa, natokea gazeti la Uhuru. Kwa yote haya, mnaishauri nini serikali iendelee na mkataba, tusisikilize kile ambacho kinaendelea sasa, kwamba sasa itakapokuja hatua ya pili iendelee? Lakini jambo lingine, nimegundua kitu kimoja hapa kwamba pia mnaenda kufanya tour, aidha media tour na vitu vingine. Tunataka hilo kwa kidogo mtufafanulie, mtasimama katika msingi upi? Kwa wananchi mtafika, mtasimama katika matamasha, media tu itakuwaje? Yani kitu gani ambacho kinakuja ambacho kwenu Tanzania wategemee, na mtafika mikoa gani au wilaya gani? Haya.
Kuhusu kuishauri serikali iendelee na makubaliano haya baada ya yote ambayo yameshafanyika, tunashauri serikali iendelee. Iendelee kwa sababu tayari makubaliano yameshasainiwa.
Na iwapo itatokea sasa upande ukajitoa bila sababu za msingi, ndio hayo makesi ambayo tunayasikia huko Tanzania inalipishwa mahela mengi kwa sababu ya kujiondoa kwenye mikataba ambayo waliingia freely. Sasa hapa hatujaona hoja yoyote ya kuizuia serikali kutoendelea na awamu ya pili ya makubaliano haya. Bunge tayari limeridhia, wananchi la msingi wanapaswa kueleweshwa faida za makubaliano haya ambazo kama tulivyosema tutaendelea kuzieleza na serikali iendelee hatua inayofuata. Ila media tour au modus operandi itakayotokea huko mbeleni tutawatangazia na mtajua kama tunakuja Uhuru FM au tunaenda Channel 10 ama wapi, tutakuwa tunatangaza ili wadau waweze kuhudhuria inapostahiki. Muhimu ni kwamba ujumbe huu ufike kwa mwananchi wa kawaida ili kuweza kuona faida za makubaliano haya.
Asante. Kama hakuna,
Labda kama microphone zenu zinaweza kunishika vizuri hapa nilipo, niongezee tu kimoja.
tulikuwa tunaomba ukae hapo tupate sauti kubwa, kwa sababu wengine wako moja kwa moja.
Sogea.
Okay. Nitaka kuongezea tu kwenye hili la ushauri kwa serikali. Sisi tunaishauri serikali iendelee, lakini kwenye hatua inayofuata sasa ndio hatua ambayo umakini mkubwa utahitajika, kwa sababu haya mambo yote yanayolalamikiwa sasa yanalalamikiwa kwa hofu tu, kwa sababu ule uhalisia wenyewe mikataba ile ya utendaji itakuwaje bado haujajulikana. Lakini tunapoingia kwenye hiyo hatua hiyo sasa ndipo ambapo kwa kweli serikali inatakiwa kuwa makini sana katika kuandaa hii mikataba kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanalindwa ipasavyo. Ni mikataba hiyo inayofuata sasa ndio ambayo itatuonyesha kwamba tunajiingiza kwenye matatizo au tunaingia kwenye jambo lenye manufaa kama tutaitengeneza mikataba yetu hiyo vizuri na kwa nia nzuri. Tunaamini kwamba pande zote mbili wana nia nzuri, lakini nia nzuri peke yake haitoshi, lazima na vipengele vitakavyoandaliwa pia viwekwe sawasawa kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yamelindwa. Ni hilo.
Jamani, mwenye swali la mwisho, leo Ijumaa na muda umekwisha. Naam, tambulishe.
Naitwa Mohamed wa Tanzania Digital. Nilikuwa naulizia ipi sasa umri halisi, yani sheria ya umiliki. Maana awali tulikuwa watu wanasema ni miaka 100, kuna wengine sio miaka 50, lakini sheria ya umiliki inasemaje katika masuala ya maeneo ya mkataba?
Nafikiri unazungumzia umiliki wa maeneo ambayo DP World pengine watakuja kupewa baadaye, sivyo? Kwanza kwenye masuala ya bandari tukumbuke kwamba kuna maeneo ya namna mbili. Kuna maeneo ambayo yako ndani ya poti zenyewe, zile bandari zenyewe, na kuna maeneo ambayo yako kwenye bandari kavu nje ambayo yanaweza kuwekwa mahali popote pale ambapo mwekezaji ataona hapa panamfaa. Sasa kwa yale maeneo ambayo yako kwa ajili ya bandari kavu, yale sheria za uwekezaji ile nini TIC Act inaelezea vizuri namna gani ambavyo mwekezaji yoyote anaweza kapata ardhi kwa ajili ya kuwekeza, kuweka kama vitu kama hizo wanasema inland container terminals, sio zile, itategemea na sheria ya ardhi ikisomwa pamoja na sheria ya uwekezaji Tanzania, ndio ambayo inaelezea ule utaratibu. Na haya yote, ukomo wa umiliki wa hati yoyote ni miaka 99. Kwa hiyo kama itafuatwa utaratibu huo, maanake ni kwamba DP World wanaweza akapewa DP World au kampuni nyingine yote, maana unazungumzia ima DP World yenyewe au kampuni tanzu ya DP World ambayo itaundwa, itapewa si zaidi ya miaka 99 kama sheria zitafuatwa kama zilivyo sasa. Na hili si jambo geni, wawekezaji wengi tu hapa wamepewa mikataba ya namna hiyo, na kwa sababu sheria ya uwekezaji inazungumzia derivative right, yani itakuwa ni ima ni ukodishaji au ni hati ndogo inayotoka kwenye hati kubwa. Sasa hati kubwa lazima iwe na muda mrefu zaidi kuliko ile hati ndogo inayotolewa. Kwa hiyo haitozidi miaka 99, Lakini inaweza ikapungua miaka 99, kutegemea sasa negotiations za hiyo mikataba ya utendaji itakuwaje. Lakini tunavyojua maeneo ya bandari yenyewe yale ni milki ya Tanzania Ports Authority. Kwa hatutegemei kwamba yale na yenyewe yatatolewa kwa ajili ya umiliki kama ilivyo sasa kwa TICTS ambayo wana operate ndani ya poti, lakini sio wamiliki wa yale maeneo wanayofanyia kazi.
Kutokana na upotoshaji unaofanywa aidha kwa makusudi au kutojua content za makubaliano, imepelekea uwepo wa mjadala usio wa lazima kuhusiana na bandari zitakazohusika kwenye mkataba huu. Wengine wanasema ni bandari zote za nchi nzima zikiwemo za bahari, maziwa na mito. Wengine wanasema hata anga inahusika, na wengine wanahoji mbona bandari za Zanzibar hazihusishwi? Makubaliano yaliyosainiwa na serikali na kuidhinishwa na bunge hayajaacha wazi swala hili. Majibu yamo ndani ya mkataba wenyewe, lakini kwa sababu binafsi au kwa maslahi ya kile ambacho wamekusudia kukifikisha kwa watu, eneo hilo wenzetu wengi ambao wamekuwa wakijadili mkataba huu wameliacha wazi. Kwenye makubaliano kuna nyongeza ya kwanza, yaani appendix 1. Wanaopotosha hamna anayezungumzia hii nyongeza ya kwanza, yaani appendix 1.